Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo lile ambalo tulilianza au tunaendelea nalo, tulilianza siku nyingi kidogo zilizopita. Kichwa chetu ni kile kile, kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Na twende moja kwa moja maeneo ambayo au eneo ambalo tuliishia siku ya jana. Tulikuwa tuna tafakari habari ya madhara ya kuacha, madhara ya kuacha masalia, madhara ya kuacha masalia au madhara ya kuzembea, na wakatokea watu walioponyoka au watu wanaonusurika au watu wanaochurupuka kutoka maangamizi ya mkono wa Mungu. Madhara ya kuacha, madhara ya kuacha au kuzembea na kuacha na kuruhusu watu kuponyoka au kunusurika au kuchurupuka kutoka kwenye ghadhabu na hasira ya mkono wa Mungu. Tulisoma kitabu cha Hesabu. Kabla ya hapo Ijumaa tulisoma ile Hesabu 33, ile mistari ya mwisho 55 na 56 ndio ulikuwa mkazo wetu. Jana tulisoma Kutoka 34 mstari ule wa 10 na kuendelea, lakini tukatazama pia Yoshua. Tulitaja, hatukutazama, hatukusoma, lakini tulitaja Yoshua 23:10 mpaka 13. Na niombe tusome siku ya leo Yoshua tukianzia ile 9. Yoshua tukianzia ile 9. Yoshua 9 sura ya 3. Yoshua 9 sura ya 3. Aya ya 3, samahani. Yoshua 9 aya ya 3, Biblia inasema, lakini wenyeji wa Gibeon waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa hila. Nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makuu makuu juu ya punda zao, na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuu vikuu, vilivyoraruka raruka na kutiwa viraka, na viatu vilivyotoboka na kushonwa shonwa katika miguu yao, na mavazi yao makuu makuu yaliyokuwa wanavaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Koga maana yake fungus. Nao wakamwendea Yoshua hata Maragoni huko Gilgali. Nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi. Sikiliza hicho anachosema. Basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi. Mstari wa 7. Basi watu wa Israeli wakawaambia hao Wahivi, labda mwakaa kati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Nao wakamwambia Joshua, sisi watumishi wako, sisi tu watumishi wako. Joshua akawauliza, ninyi ni nani? Nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana, kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyofanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Yordani. Maana huko Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa Ashtarothi. Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende mkawalaki watu hao na kuambia, sisi tu watumishi wenu, basi sasa fanyeni agano nasi. Huu mkate wetu tuliutwaa ukali moto katika nyumba zetu siku hiyo tulipotoka kuja kwenu, uwe chakula chetu. Lakini sasa tazama, umekauka na kuingia koga. Na viriba vyetu hivi Tulivyovitia divai vilikuwa ni vipya, sasa tazama vimeraruka, na haya mavazi yetu na viatu vyetu vimekuwa vikuu kwa vile tulivyosafiri safari ya mbali sana. Basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia mstari huu baadaye nikuangalizie jambo. Mstari wa 14 nitaurudia baadaye. Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai, na wakuu wa mkutano wakawaapia. Kisha ikawa mwisho wa siku tatu baada ya kufanya agano nao, walisikia habari kuwa watu hao ni jirani zao na kwamba waliketi kati yao. Kisha wana wa Israeli walisafiri wakaifikia miji ya watu hao siku ya tatu. Basi miji ya watu hao ilikuwa ni hii: Gibeoni na Kefira na Beroth na Kiriath Yearimu. Wana wa Israeli hawakuwapiga kwa sababu wakuu wa mkutano walikuwa wamekwisha kuwapia kwa Bwana Mungu wa Israeli. Nao mkutano wote wakawanung'unikia wakuu. Lakini mstari wa 19, lakini wakuu wote waliwaambia mkutano wote, sisi tumewapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, basi sasa hatuwezi kuwagusa watu hawa. Tutawafanyia neno hili, kisha tutawaacha wawe hai, hasira isije juu yetu kwa ajili ya hicho kiapo tulichowaapia. Wakuu waliwaambia, waacheni wawe hai. Basi wakawa wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano wote, vile vile kama hao wakuu walivyowaapia. Basi Yoshua akawaita akanena nao na kuambia, mbona ninyi mmetudanganya huku mkisema sisi tumbali sana na ninyi, nanyi kumbe mwakaa kati yetu? Nirudie mistari michache. Biblia inasema, basi hao watu wakatoa, mstari wa 14, basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Naye Yoshua akafanya amani nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai, na wakuu wa mkutano wakawaapia. Basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Ilikuwa ni kawaida kwa taifa la Israel kunapokuwa na jambo kwenda mbele za Mungu, na walipokwenda mbele za Mungu kama kuna jambo kuuliza kama wachukue hatua gani. Ukisoma habari za Daudi, kila alipotaka kwenda vitani alimuuliza Mungu, Bwana, nikwee nisikwee? Yaani niende au nisiende kwenye hii vita? Biblia inatuambia katika eneo hili ya kwamba kuna makosa mawili makubwa ambayo Israeli walifanya. Cha kwanza, hawa watu walikuja na chakula. Bila shaka chakula hiki kilikuwa kimewekwa sadaka kwa miungu yao, kimetolewa sadaka kwa sanamu. Kwa hiyo wakapokea kile chakula kama zawadi. Na maana watu hawa walikuja na chakula kama zawadi. Kwa hiyo anasema basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao. Israeli, wakuu wa Israeli, labda pamoja na Yoshua, wakachukua vyakula vya Wagibeoni waliokuja wakajisingizia kwamba tumetoka nchi ya mbali sana. Umbali huo uko hivi, tumesafiri kwa muda mrefu kwa kiwango ambacho wakati tunafika hapa, tazama hivi viatu vyetu vilivyochakaa vilikuwa vipya. Tazama mavazi yetu yalivyochakaa na kuraruka yalikuwa mapya. Tazama viriba vyetu vya divai Vilivyochakaa vimefanya kuzibwa. Anasema na vyenyewe vilikuwa vipya. Na hii mikate asema imekauka na ina fungus, inakoga. Asema wakati tunatoka huko ilikuwa ya moto. Joshua na wazee wa Israeli hawakufanya kama alivyofanya Daudi, kwenda kumuuliza Bwana, hawa watu tuingie nao agano au tusiingie nao agano? Biblia inasema wakafanya nao agano pasipo kuuliza shauri la Bwana. Mstari wa 14 pale mwisho, Yoshua 9:14, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Wakafanya na agano nao, wakafanya amani nao, wakafanya agano nao, wakafanya amani nao. Tunatafakari habari ya madhara ya kuacha masalia ambayo kimsingi tulitakiwa tuyashughulikie, kimsingi tulitakiwa tuangamize, lakini kwa kuto kumsikiliza Mungu tukafanya agano nao. Tazama kitu ambacho kinakuja kutokea wakati Mungu anawaingiza wana Israeli katika nchi ile ahadi. Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 7, Biblia inasema mistari ile tukianzia, ukianza ule mstari wa kwanza utapata picha vizuri zaidi. Tuanze mstari wa kwanza. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uiendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Tazama maelekezo hayo. Nawe utawapiga wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao. Usifanye agano nao. Tumetoka kusoma kwa Joshua, akafanya amani nao, akafanya agano nao. Mungu anasema usifanye agano nao, wala usiwahurumie, wala usioane nao. Mstari hiyo ni Kumbukumbu la Torati mstari wa Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 2. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yao, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao, waondoe, usifanye agano nao, usiwahurumie, wala usioane nao. Mambo manne ambayo Mungu ameagiza taifa la Israeli. Mstari wa 3, binti yako simpe mwanaume mume, wala usimtwae mwanao mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo utakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza kabisa. Lakini watendeni hivi. Anaendelea kutoa maagizo Mungu, mstari wa 5, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Kwenye mistari inayofuata, mstari wa 16 anasema, nawe angamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako. Jicho lako lisiwahurumie, wala usiitumikie miungu yao, kwani litakuwa mtego kwako jambo hilo. Bwana asifiwe. Tunaona maagizo ya Mungu kwa taifa la Israeli very clear, yako wazi, yanaeleweka, hayana yani chochote kile kwamba sikukuelewa, hakipo. Yoshua anakuja anawaapia wana wa Israeli. Yoshua anakuja anawapia wana wa Israeli. Nini kimetokea? Ukienda kwenye ile Yoshua sura ya 9 pale tuliposoma, baada ya kuwaapia, baada ya kuwaapia kwamba watakaa katikati yao nao hawatawagusa. Mungu alizingatia lile agano. Mungu, Biblia inaposema Mungu ni Mungu wa haki, huwa wakati mwingine tunashindwa kuelewa kauli hii. Tunadhani kwamba Mungu atakutendea haki, yani wewe kwa sababu wewe ni wa haki. Hilo ni sahihi na ni kweli. Lakini kuna jambo ambalo tunalisahau. Mungu atampa yoyote haki ambaye ana haki, hata kama ni adui yako. Mungu atampa hata shetani, atakuamua wewe na shetani kwa haki, kama shetani ana haki. Ndio maana katika kitabu cha Ayubu, shetani alikwenda akatoa hoja mbele za Mungu. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5, Biblia inasema shetani amejihudhurisha mbele za Mungu na anawashtaki watakatifu. Katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka huko na huko akitafuta mtu ammeze. Kwenye kitabu cha Ufunuo, huko anakozunguka huko na huko, kama ambavyo inasema katika kitabu cha Ayubu, anazunguka ili iweje? Anazunguka ili kutafuta taarifa, anazunguka ili kutafuta makosa yako, anazunguka ili kuona wapi umejikwaa, amezunguka ili kutafuta ushahidi, evidences juu ya maisha yako. Na haya akijihudhurisha mbele za Mungu, akasema fulani usimbariki kwa sababu ana 1, 2, 3. Tena hata kwenda nje ya neno la Mungu, atatukamata kwenye sadaka, maana Mungu amesema nyinyi hamtoi zaka, nyinyi mmeniibia, na atasimamia neno hilo na Mungu atamsikiliza japokuwa ni adui yako. Kwa hiyo Mungu, tunaposema Mungu ni Mungu wa haki, tafsiri yake ni hii: Mungu ataamua kwa haki hata baina yako, kati yako na adui yako. Labda usimamie neno pia kwamba Mungu atafunika na kukupa favor wewe. Samueli wa pili 21 mpaka 2 tunakuta madhara ya kuacha masalia. Biblia inasema Samueli wa pili 21:2, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Mnakumbuka Joshua aliwaapia Wagibeoni kwamba tutawaacha hai, na kwa hiyo nyinyi mtaendelea kukaa katikati yetu. Sasa baada ya miaka kadhaa ameingia mfalme mwingine anaitwa Mfalme Sauli. Yeye akaona isiwe shida, isiwe kero, akawaua Wagibeoni. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano. Hata maagano uliyoingia kinyume, Mungu anayasimamia. Njaa ikapigwa, nchi ikapigwa na njaa kwa muda wa miaka 3. Kama tulivyotangulia kusema, ilikuwa ni tabia ya Daudi. Kila jambo linalotokea, kila linalomkabili alijihudhurisha mbele za Mungu na kutaka neno la Bwana na kuuliza ni nini nifanye, nisifanye, ni kwa nini, ni jambo gani. Ama kama analijua, alikwenda mbele za Mungu kwa toba. Mnakumbuka wakati alipozini na Uria, baada ya kupata taarifa kutoka kwa mjumbe ambaye Mungu alimleta, aliingia kwenye toba na kuanza kufunga, amevaa magunia, haogi, hali. Wakati huo Mungu amempiga mtoto wake kwa ugonjwa na akamwambia huyu mtoto hataishi. Daudi akaingia katika mfungo kumwomba Mungu huruma Ingawa Mungu hakusikiliza jambo lile na yule mtoto alikufa. Lakini ilikuwa ni tabia ya Daudi kwenda mbele za Mungu kutafuta shauri kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Kwa hiyo katika Samueli wa pili 21 na pale inapoendelea, Daudi alipoona kuna njaa miaka mitatu, kuna ahadi za Mungu kwamba wewe hutakuwa na njaa, kwa nini tuwe na njaa? Daudi akaenda mbele za Mungu. Mungu anamwambia ni kwa sababu ya Wagibeoni. Ni kwa sababu ya Wagibeoni. Nikuache na swali hili. Ni Wagibeoni gani uliowaacha katika maisha yako? Lakini tujiulize pamoja kama kanisa, wako Wagibeoni katika kanisa, kanisa kama taasisi? Hawa ndio tumewatafakari kwa takriban majuma mawili au zaidi yaliyopita. Mambo yale yaliyotokea wakati wa matengenezo, Reformation, na wakati wa Uprotestanti. Kuna Wagibeon tuliwaacha katikati yetu, wanaendelea kulitesa kanisa. Tumshukuru Mungu.